Lakini tunasahau hizi ibada zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ibadatun muttabaa na kuna ibadatun mutlaqa. Au wengine wakasema wasomi wa sheria, kuna sunnatun muttabaa na kuna sunnatun mutlaqa. Ili unielewe, ngoja nikupe mfano mnaopenda nyie vijana. Kumuandaa mkeo ili muongee, lugha hii naomba ieleweke. Kumuandaa mkeo ili muongee, ile ni sunna. Lakini sunna gani? Ni sunna mutlaka, sio mutaba. Ukitaka uifanye mutaba, itabidi tupate hadithi, Mtume alifanya fanyaje kwani, ili na sisi tufanye kama vile vile. Alitoa sautosini, alichezewa ndevu, na tupite mule mule. Lakini hii ni sunnatul mutlaka, kila mmoja awe na staili yake. Inawezekana staili utakayotaka wewe iwe ndiyo maandalizi, asimame acheze bampingi, wewe unacheka mpaka hali inakubali. Sasa sogea, darasa ianze. No? Sallu ala nabi. Hii nayo ni sunna, lakini sunna hii ni mutlaka. Lakini sunna ya sala ya tahiyat almasjid ni sunna, lakini sio mutlaka. Hii ni mutaba. Huwezi kuamua mimi tahiyatul masjid leo nitaiswali nikitazama Ibnul Jazari huku Kilwa Road. Itabidi ufanye vile vile mwenyewe alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi.